Biashara ya kumuuza Clement Mzize imeanza kuwa ngumu sana. Kwa mujibu alichokiandika ripota Nasib Mkomwa, anasema Al Masry ya Misri ilituma ofa Julai 29 ya kumhitaji Clement Mzize, na ofa hiyo Yanga waliijibu Julai 30, huku Mzize anauzwa dola milioni 1 kwa maana ya US dola milioni 1, na wanapaswa kujibu ndani ya masaa 24. Ofa ya Al Masry ya kwanza ilikuwa ni dola 600,000 na ofa ya pili ikaja dola 700,000, wakihitaji kulipa kwa awamu mbili. Agasti 1 Yanga waliandikia barua Al Masry kuwa kwenye dola milioni 1 wanataka walipwe kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza walipwe dola 500,000 pale taratibu zote za uhamisho zitakapokamilika, na awamu ya pili ambayo ni dola 500,000 walipwe kwa miezi 3 hadi 6. Al Masry wanataka kumsajili kwa miaka mitatu. Kwenye miaka mitatu Clement Mzize atalipwa kiasi cha dola 300,000 kwa msimu wa kwanza na dola 350,000 kwa msimu wake wa pili, kwa maana dola 400,000 kwa msimu wake wa tatu. Clement Mzize atapata bonus ya dola 25,000 kwa kutoa assist 10 kwenye ligi kuu England ya Egypt, na dola 15,000 kwa timu yake kama itamaliza kwenye top 4, na dola 10,000 kama atashiriki 100% michezo ya ligi kuu katika miaka yote pale nchini Misri. Lakini bado hii vita ya kumsajili Clement Mzize inaendelea kuwa kubwa sana. Hii ni taarifa iliyotolewa na ripota Nasibu Mkomwa na niliona ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini shida ambayo inatokea kubwa sana ni msimamizi wake Jasmine, ambaye ameweka wazi ya kwamba mchezaji hawezi kuuzwa kama ng'ombe, lazima wao kwanza waridhie mauzo ya mchezaji, ndipo ambapo mambo mengine yatakapoendelea. Kwa maana yake bado kuna ugumu wa kumsajili Clement Mzize, japokuwa Young Africans wao wanahitaji dola milioni 1 ambayo kibongobongo, yes, inamaanisha kwamba kibongobongo tunazungumzia bilioni 2 ndizo ambazo Young Africans wanazihitaji ili kumwachia mchezaji huyu aweze kuondoka na kwenda katika timu nyingine. Tusubiri kuona jinsi deal itakavyoenda, lakini kimsingi bado mambo ni magumu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi naitwa Almanchus Boniface Kanyasu, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, na pia nguvu kubwa sana na Uchumi Commercial Bank.